What did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11.
Umempa talaka?
Ndio.
Aya, kisa nini? Na umempa talaka ngapi?
Nimempa talaka tatu, kila mtu afanye mambo yake.
Allahu, tatu. Ndugu yangu umefeli. Tena umepoteza. Sababu ya kumpa talaka tatu ni kitu gani? Na kwa nini ukuwa na moyo wa subira ndugu yangu?
Miraji, siri ya mtungi haijuayo ni kata. Yule mwanamke ni shetani. Yule mwanamke kila nikiingia nyumbani hamna amani, ni mkorofi, jeuri. Inafikia hatua hadi nataka kunigombanisha na wazazi wangu.
Sivyo. Tena umekosea. Hivi siku ile ulimsema kama mtoto mdogo. Mbele ya macho yangu nikajisikia aibu mimi. Alinyamaza kimya msichana wa watu. Alikuheshimu mume wake. Leo unasubutu kusema hana adabu. Ulitaka heshima gani labda kwa mfano?
Okay, Mufti, tuachane na hayo. We jioni ya leo nitafute nje nikupe ile 300,000 ulohitaji.
300,000.
Maana nataka kaingia mtu, katoka mtu aingie mtu.
Ah.
Kuna sehemu nitakuagiza kama mshenga wangu.
Nakubali. Hapo kwa uwezo wa Mungu inshallah limeisha hilo ndugu yangu. Au unasemaje?
Limeisha.
Basi sawa.
Ila usisahau tu kupitia ile pesa.
Takuja.
Tarehe 11 mwezi. Mama, hii talaka mwanetu amepewa talaka tatu. Kaachika. Mama tafadhali, mama tafadhali, hiyo neema kwako. Hiyo neema kwako.
Hadija mwanangu, nyamaza, usilie. Kwani haya mambo sio wewe tu, kila mtu yanamkuta. Nyamaza mwanangu.
Mama, nyamaza, hapa kwako utakula, utavaa, mambo yote utapata, na Mwenyezi Mungu atakujalia utaolewa na mcha Mungu mwingine tofauti na wale mashetani. Mama inuka, mpeleke ndani, hakuna cha mwanangu mwanangu kubembeleza, yeye kaondoke tu.
Usilie.
Mama inuka, inuka, nenda ndani mwanao.
Mwenyezi Mungu atakuletea mwingine. Basi mwanangu usilie. Nyanyuka tena.
Mama ila iweke hapo kabatini, iweke hapo kabatini, hapo iweke.
Hadija mwanangu, nyamaza. Basi nyamaza.
Umeona? Basi niliwaambia pale, mimi mke wangu ananipenda kuliko hela. Watu wamekuja na utata, unaambiwa pale watu huyu Makonde haiwezekani, wanawake wa siku hizi unipenda hela.
Mashallah, mashallah.
Mimi nishukuru sana Mungu. Yaani alikinipa zaidi ya zawadi. Yaani mimi kukupata wewe. Yaani nishukuru sana Mungu.
Mume wangu, ninafurahi sana ninaposikia huku mtaani unanizungumzia vizuri kama hivi. Hivyo basi sina budi ya mimi kuwa na kuhudumia pasavyo mume wangu. Na vile vile hawajui kama mahari sio kitu muhimu, bali ni makubaliano baina yangu na mimi na wewe mume wangu.
Yaani nishukuru sana.
Mimi kuna kitu mume wangu nikuombe, lakini naomba unisamehe kwa sababu ulimi hauna mfupa, naweza nikatereza nikakukwaza.
Mimi mbona kuna siku umenifanyia hata kosa vile kwamba yaani ni shida tu unaweza kuniambia tu.
Mume wangu, kuna suna ambazo tukizifanya sisi Waislamu zinakuja kutuletea nusura hapo baadaye. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliweza kuwa wake hao wanne. Hivyo basi nilikuwa naomba uoe mke mwingine angalau tuwe wake hao wawili, mume wangu.
Mtume we. Lakini mke wangu mimi mbona nakuona wewe hauna tatizo lolote eh? Unanifanya niko na furaha, unanihudumikia vile mimi nafasi yangu nilivyokupenda eh? Sasa hapo sasa mpaka unaniambia mimi niongeze mke kweli?
Nafahamu mume wangu kama mimi sina tatizo lolote, isipokuwa kuna mtu natakiwa tumfanyie nusura, uweze kumnusuru mume wangu.
Kuna mtu
Ndiyo,
ama huyo mtu gani?
yule Bi Hadija aliyekuwa mke wa Rashidi, na nilikuwa naomba umuoe mume wangu.
Rashidi si unamjua alivyokuwa mtata yule.
Ndiyo mume wangu, nafahamu.
Sasa unavyofikiri mimi nitavyosema nimuoe Hadija, unajenga picha gani hapa eh? Wakati unajua mimi na Rashidi tulikuwa washikaji, alafu leo hii Rashidi amemwacha mkewe, mimi nikinchukua nimuoe eh?
Mume wangu, yule Bi Hadija kwa sasa yupo huru kabisa, lakini si unakumbuka kama Rashidi aliweza kumpa talaka tatu, na hivyo kishamaliza eda yake, yupo uhuru kwa niaba ya kuolewa. Naomba tumnusuru mume wangu.
Sasa kwa nini unaniambia nimuoe Bi Hadija na siko mwanamke mwingine yeyote?
Ewa, yule Bi Hadija unavyomuona pale mume wangu ni mpole, ni mtulivu, halafu ni mtu wa stara. Cha tatu na cha mwisho mume wangu, yule mama ana chachu sana ya maendeleo, ni mfanyabiashara. Akija hapa kwenye hii familia yetu anaweza akanihimiza na mimi niwe kama yeye, niwe mjasiriamali kama yeye. Halafu vile vile mimi ninachokihofia mume wangu, anaweza kapata mume mwingine akahisi labda ndo anaenda kupewa nusura nzuri, kumbe ndo akaenda kuangamia kabisa. Wewe utakapomuoa wewe, mimi na imani ataelekea kabisa katika njia nzuri iliyonyooka mume wangu.
Hayo maneno ulizungumza mimi nimeyaelewa vizuri tu. Sasa cha msingi hapo, mimi kabla kufanya jambo lolote hapa inabidi nikaongee na Rashidi, umenielewa?
Sawa.
Niongee na Rashidi. Rashidi yeye kama takawa moyo mkunjufu basi sawa, haina shida, mimi nitamuoa Bi Hadija.
Basi inshallah ikawa heri.
Sawa, haina shida kwa hilo.
Sawa.
Ni njaa mtindo mmoja. Ila kama umeamua hivyo, sawa, haina shida.
Yaani mimi juu ya jambo hilo mimi sina shaka. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo Mungu ndo anakuwa analipanga. Kwa kuwa mimi nilikuwa na nia ya kuongeza mke na mke wangu naye ndo alinishauri niongeze mke, basi ishara Mungu atatufanyia wepesi katika hilo.
Okay, sawa. Bwana Osmani, wewe unaweza ukamuoa tu, haina shida. Mimi mbona sina tatizo? Wewe unaweza ukaoa tu muda wote, shaka au ndoa, ila tu ujipange na ile familia. Familia ina ziki na njaa, na ile nyama ulimi ulionambia ile, hamna chochote. Kala nyama ulimi hadi anataka kutapika, hamna lolote hadi dakika hii. Sawa
Ishara.
basi, inshallah haina tatizo.
Odi.
Karibu. Oh, ni Bi Khadija. Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibu ndani.
Asante. Amina. Katika hii dunia kuna mambo mengi yanatokea, yakiwemo mazuri na mabaya pia, lakini tukimtegemea Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana.
Mashallah.
Amina, mi kuna jambo kidogo linanitatiza. Nimeletewa barua ya posa, lakini cha kushangaza aloniletea hiyo barua ni mume wako.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hivi mumeo amefanya maamuzi yake mwenyewe au alikushirikisha na wewe?
Swadakta Bi Khadija, hili jambo alinishirikisha na vile vile mimi nikalipitisha, na ndiyo maana amefika mpaka kwenu akaweza kuileta hiyo posa. Hivyo basi mimi kukutoa hofu wewe kuhusiana na hili swala, acha kabisa, ondoa mawazo, kuwa na amani kabisa Bi Khadija.
Amina, hivi umefikiria mara mbili kweli? Mimi na wewe ni marafiki. Licha ya urafiki, mimi na wewe ni zaidi ya ndugu. Hivi umefikiria hata majirani au jamii inayotuzunguka watatufikiriaje kwa jinsi tu tunavyoishi mimi na wewe? Kwa nini umefanya maamuzi hayo? Alafu husema kwamba ukiweza kuna marumbano, kuna ugomvi. Kwa nini tugombane mimi na wewe? Mimi nisingependa tufikie huko rafiki yangu.
Wallahi asikwambie mtu Bi Khadija, ukewenza ni mzuri. Halafu katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu hakuna binadamu yeyote anayeweza kumhofia isipokuwa ninayemhofia ni Allah pekee Subhanahu wa Ta'ala tu. Vile vile Bi Khadija, wewe hapo ulipo umesoma dini, Qur'ani umeijaza hapo, ukiangaliwa kuanzia chini mpaka juu mwili wako umejawa na nuru ya Qur'ani. Hivyo basi mimi sitegemei baina yangu mimi na wewe kwamba tutakuja kugombana. Hapana. Isipokuwa ninachotakiwa mimi na wewe hapa ni kuitafuta pepo, na hiyo pepo ipo chini ya unyayo wa mume anayetaka kuja kukuoa wewe, ambaye ni mume wangu mimi. Eh?
Alhamdulillah. Amina, asante kwa kuwa rafiki bora kwangu.
Jazakallahu khaira Bi Khadija.
Sikuyategemea haya.
Wala hata usijali Bi Khadija. Haya.
Kweli sasa hivi na mtihani mzito sana katika maisha yangu. Kila ninachofanya hakiendi kama ninavyotaka. Imekuwa hadi tabu riziki. Mitaani ninapopita watu wanakuwa wananishangaa, duka langu limefilisika, tatizo sijui ni nini. Yaani kwa kweli nashindwa kuelewa mzee wangu.
Rashidi mwanangu,
Labeka baba.
nilikuwa nikikuonya mara nyingi sana kuhusu Hadija. Hadija alikuwa mke mwema kwako. Hadija alikuwa na fikra endelevu, lakini bado uliendelea kumtendea vitu vya ajabu ajabu. Ulikuwa ukimsimanga, kumtukana kana kwamba hana wazazi, lakini bado alivumilia. Jua yule alikuwa ni mke mwema zaidi kwako, mwenye upeo. Na hivyo ulivyovipata ulijiona kama ulipata kwa uwezo wako, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kupitia mtu mwingine.
Nimelitambua hilo baba, ndio maana sasa hivi nipo katika harakati ya kutaka kumrudia mke wangu.
Ona ulivyokuwa una akili. Harakati gani utakazozifanya sasa? Umechelewa. Siku zote nilikukanya juu ya hili, mimi hukunisikia. Umetumia hasira, umetoa talaka tatu. Talaka tatu zina taratibu zake. Yule ameshaolewa, na akishaolewa huwezi tena wewe kumrejea, ila aachike. Na kuachika kwake sio kwa kushurutisha au ukapange mbinu, labda umuue, ufanye ubaya wa aina yoyote, uongee na huyo mwanamke, mupange mipango yenu. La hasha, hilo Mwenyezi Mungu hataki kabisa kulisikia, na ndoa hiyo haitadumu. Kwa vile yule ni mke wa mtu, wewe utulie. Ila katika hizi radhi sio za wazazi tu, kuna radhi ya mke, na hii bila shaka imekusibu. Umemnyanyasa sana. Uondokaji wake kwako hakuondoka kwa raha wala furaha, ameondoka na kinyongo. Inabidi sasa wewe utoke ukamuombe radhi mumewe, akiridhia ukamuombe msamaha yule mwanamke akusamehe, ili hata ukifa ukapate nusura kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kinyume cha hivyo, ukifa we motoni tu. Na hilo si kwa Hadija pekee. Mwenyezi Mungu anasema waheshimuni wake zenu na wazazi wao na wazazi wenu kwa ujumla. Lakini we bado ulimdhihaki mama mkwe wako kwa kumtolea maneno ya kejeli. Hili nalo kubwa. Ulijiona jepesi jepesi tu kwa kuzungumza, lakini ni zito kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, biiznillah, uende kule wote kwa pamoja ukawaombe radhi, wakusamehe mwanangu. Mwenyezi Mungu anaweza akafanya wepesi katika mambo yako akipenda, na wao kama watakuwa radhi kukunjua nafsi zao, na utafute njia ingine sasa ya kupata mke mwingine aliye mwema, uoe, uangalie maisha yanavyokwenda.
Yangu, kila ndege atua kwenye mti aupendao. Kiukweli mambo yangu yanayumba sana. Yaani kila ninachofanya sasa hivi nakuwa tofauti. Nikifanya hivi linakuwa hivi, nikifanya hivi linakuwa hivi. Yaani vurugu mechi. Na sielewi. Mabiashara sasa hivi hayatoki, eh? Kila ninachofanya nakuwa ni vurugu vurugu vurugu.
Lazima usielewe ndugu yangu, kwa sababu msikitini huonekani, sawa, dukani hutambuliki upo wapi, kwa sababu swala umeiweka kando, na kinachomfanya mtu atengane na dini yake ni swala. Ndugu yangu, lazima mambo yapandiane. Ungekuwa una swali na kumuomba Mungu kila wakati, hakuna ambalo lingekufika, lakini umeacha swala. Siku hizi umekuwa wewe uonekani kwenye hali yoyote ile. Na mimi nilikuwa najiuliza umefikwa na nini ndugu yangu? Nilikuwa na mpango nikutafute, lakini kama Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, umefika ndugu yangu.
Sikiliza shehe, kilichonileta hapa na haya mambo yote haya ambayo hayakai sawa, yamevurugika, ni mke wangu. Tangu niachane na mke wangu, basi mambo yote nakuwa tofauti, vurugu vurugu, sielewi maisha yangu, naona tafarani, yaani sielewi kabisa. Leo ndo nimeamini kila mwanamume mwenye maendeleo basi nyuma yake kuna mwanamke mwerevu. Kwa nilichokuja hapa Ostaz, mimi nahitaji kumrudia mke wangu.